E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Dvoice. Dvoice bwana akisimulia kuhusiana na safari yake ya kwenda South Africa. Dvoice amesimulia vitu vingi hapa ambavyo kiukweli watu wamependa jamaa jinsi ambavyo amekuwa muwazi. Ameweza kudai kwamba yeye bwana South Africa hawamjui kabisa, yani hakuna hata mmoja ambaye anamfahamu Dvoice South Africa. So anasema alipofika kule wakaenda kwenye mall moja hivi kuchukua vitu vya Tifa kwa sababu ilikuwa ni birthday ya Tifa. Anasema baada ya kufika kwenye ile mall hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua. So baada ya kugundua kwamba okay, kumbe hapa bwana hamna mtu ambaye ananijua, kwa sababu anasema ameshazoea kwenda Mlimani City, anaenda kwa kujificha ficha na nini, hakuna kuzurura, lakini kule bwana hakuna mtu ambaye anamjua. Kwa hivyo anasema alikata mitaa kweli mle kwenye ile mall, kwa sababu hakuna mtu hata ambaye anakutana naye hata kwa bahati mbaya kumwambia hey, bwana vipi bwana ndugu yangu, vipi bwana msanii, vipi bwana. Unaona bwana, yani hamna mtu wa kumshobokea. Tumsikilize hapa akizungumza.
Unajua ile nikaona yes, mzee baba si Voice, unajua ile nikaona yes, mzee baba si unaona Simba unashuhudia alama Simba Dangote, sio kwamba sina kijiji. Sikia wadada hapo wanavobwata. Hey, Voice na nini? Nikaona yes. Pande ndege mzee baba. Niliposhuka pale South nilisalimiwa na mtu mmoja hapo kama mama, wewe nani mbona mrefu hivyo? Jamani, hamnijui mimi ndo nilima.
Voice man.
Hata nakushangaa kama kaka ni mrefu tu. Yaani anaanza kuona.
Unaweza kaisi basketballer.
Nimeenda na Simba Mall kununua zile zawadi zile za wanaye. Nilivyogundua kama watu hawanijui ni nilizurura. Yaani nikaona hapa ningekuwa Mlimani City nisitaki kuzurura. So nakusa Mlimani City pale na viepe. Kula voka kama hatukujui kakangu hata usijishughulishe. Kaona zurura zurura.
Unaona bwana,
Zawadi zile za wanaye. Nilivyogundua kama watu hawanijui ni nilizurura. Yaani nikaona hapa ningekuwa Mlimani City nisitaki kuzurura. So nakusa Mlimani City pale na viepe. Kula voka kama hatukujui kakangu hata usijishughulishe. Kaona zurura zurura. Nilikiapenisha mule mall mule nilikiapenya ngaona kumbe sijulikani humu. Kwa hiyo nimejifunza kwanza kuna yengo bado hatujafikia. Nje ya hivyo
Mimi napenda kuwa mkweli.
Baada ya kuwa Dvoice bwana amezungumza hivyo, Juma Lokole bwana akaja hapa kuposti alafu na kusema kwamba bora umekuwa mkweli Dvoice. Rushaina akaja akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba hata hapa Tanzania pia hujulikani, kazurure Mbagala huko uone kama kuna watu watakushangaa. Huyu akaja akasema huko Mbagala ndo kwao. Akienda anapita kama na, anapita na kijiji. Kwa sababu kwamba sasa Mbagala si ndo home. Kwa sababu kwamba Ashura wa jina sijapenda aende wapi? Kwa sababu kwamba wa jina huyu bado hajulikani. Sijui kwa nini na akatoa nyimbo nyingi maskini. Anasema unakumbuka Lavalava nyimbo yake moja tu ile bora tuachane. Woi, kila mtu alimjua. Yakaja akasema pia kwamba haki ya Mungu nimecheka sana. Kwanza hongera sana kaka D sauti Dvoice. Kitendo cha kukubali kwamba bado unatakiwa utafute soko la kimataifa utafika mbali. Sio kwamba hawakufahamu wote, hapana, wanakufahamu, ila sema sura yako haijakaa machoni mwao, ila uenda nyimbo zako walishazisikia. Anasema muombe Simba ufanye naye collaboration moja, collaboration za kimataifa nyingi. Anasema Dvoice, Mungu akubariki sana kaka. Huyu akaja akasema kwamba mbona nyingi kila sehemu MC unaharibu Kiswahili. Ana maana gani? Huyu akaja akasema pia kwamba ila ni mcute mashallah, apate nyama nyama kidogo tu. Huyu akaja akasema akipata nyama kuisha habari yake ndipo zitafunikwa na kwamba dimples zitafunikwa na mashavu. Huyu akaja akasema alokuambia kuwa dimples zinafutika na unene, zinafutika na unene ni nani? Huyu akaja akasema hamna bwana, huyu kakauka sana. Asikue bonge nyanya, ila tu awe na misuli. Huoni hata Mondi alivyojaa kanoga. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba eti kumbe hawanijui kaka, hata kwamba kaka hataki sifa za uongo.
Kwa sababu kwamba nimependa ni mkweli. Angekuwa mwingine hapo angetuambia uongo. Huyu akaja akasema pia kwamba hata kijijini kwetu nilikuwaga napiga nyimbo zako nikawa naulizwa huyu msanii gani tena, nikamwambia Rose Muhando huyo. Huyu akaja akasema kwamba bora mwayo umejisemea ukweli, sisi wengine hata mtaani kwetu tu hawatujui. Kwa sababu kwamba usijali, you will get there, ndio mwanzo unavyokuwa. I love your song, Zoba. Yakaja akasema tofauti na kuimba, kumbe una kipaji cha kuchekesha pia na hatujui. Yakaja akasema comedian huyo. Kwa sababu kwamba eti mbona mrefu hivyo? Kwa sababu kwamba we nani mbona mrefu hivyo? Kwa sababu kwamba mi mjumbe wangu hanijui. Kwa sababu kwamba ukweli unamweka mtu huru. Yakaja akasema rasta zake kama Afande Sele. Yakaja akasema pia kwamba safi sana, sio kujikweza kila kitu. Yakaja akasema nimependa. Yakaja akasema Dvoice utafika mbali, usijali, Mungu ni wetu sote. Yakaja akasema heri umesema ukweli, wengine wangejimwambafai. Kwa sababu kwamba anapenda sana msanii mkweli, sio wakina fulani. Yakasema kwamba angekuwa mwingine hapo angekuja na Kiingereza cha hovyo na kujifanya amepokelewa na umati. Yakaja akasema we nani mbona mrefu hivyo? Yakasema kwamba hapo kwenye taxi kapigaje hapo? Kwa sababu kwamba hata kongoro mtumbani hawakujui bro. Anasema kwamba hata ngokoro mtumbani. Huyo akaja akasema hata mwanangu hakujui na mpo kitaa kimoja TMK. Kwa sababu kwamba nilicheka tu hivyo alivyosema, jamani hunijui mimi. Yakaja akasema mimi ndo niliyeimba. Yakasema kwamba I believe hata Tanzania bado kuna watu hawamfahamu Dvoice. Akaja akasema haje nimpeleke kwa mtu wangu akamkoshe koshe. Anasema kwamba sasa hivi atajulikana. Akasema kwamba bila kusahau jamani, mimi nauza na kashata za nazi. Hii akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema safi sana kijana, umesema ukweli.
Never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.